Shock engulfed the residents of Nyeri County when they discovered that a baby had been thrown inside a pit latrine. The residents attempted to save the baby by retrieving him from the toilet, but after about an hour of intense efforts, they were dismayed to find that the baby had already passed on. The mother of the baby is still at large. Carol Nderi with that story.
Ng'e ũkaigua kinya ũrĩ igũrũ ona.
The early morning wails of a tiny baby attracted residents of Kiawara in Nyeri County, but something was just not right. And soon they realized that the cries were emanating from this pit latrine.
Tafuteni nĩ mwana ũtetwo gũkũ kĩoro.
Karĩ kĩ kĩho?
In disbelief and shock, they confirmed that indeed the crying baby had been thrown inside this pit latrine. They say they immediately called police officers. Residents, however, claimed that the police delayed in coming to the rescue of the trapped baby and they had no choice but to roll up their sleeves and attempt to retrieve the baby from the field themselves. It was no easy task. They first had to demolish the toilet slab, and this took them about an hour or so. Later, they pondered over how to get the baby out, and someone suggested the use of a long wire to clutch onto the paper bag in which the baby was wrapped in and bring the baby up. Eventually, this was done, but there was no whimper, no cries, no movement. The baby by this time had died.
Tuliamka asubuhi kukuja kwa choo, nikapata mtoto analia. Na kupata mtoto analia, nikaitana kwa plot, wakaamka, wote wakasikiza na wakahakikisha kuna mtoto analia kwa choo. Halafu tukapigia OCS simu, tukamjulisha kuna mtoto ako uhai kwa choo.
Akaniambia kuna mtoto analia kwa choo. Mimi nikasema nipige nduru, nikaambiwa nisipige nduru, nikaenda kwa barabara nikangojea watu, nikawaambia huku kwetu kuna mtoto ako kwa choo, lakini watu hawakukushughulika, wakasimama wakaenda.
The mother who threw her baby inside the pit latrine is at large, but the angered residents say they will embark on a search for the parents by whatever means.
Tulikuwa tunasema tunataka kuona sura tu, ndivyo tukiona, tukijua babake atatuelezea mamake, lakini mtoto akawa ni mchanga sana, huwezi fahamu.
They called on parents, especially mothers who end up with unwanted pregnancies, to be more humane.
Hii mambo ya watoto kutupwa tupwa imekuwa ikiendelea kwa muda. Tumekuwa tukiwatoa wengine kwa mitaro. Hata kwanza wafanyakazi wa kazi wakienda kufanya kazi unakuta mtoto ametupwa na tunaita polisi na wamekuwa wakitusaidia kuwaondoa. Lakini hii ya leo imetushangaza sana sababu kumekuwa muda kidogo, siku kadhaa zilizopita hiyo mambo ilikuwa imepotea potea kidogo, lakini inaonekana inaanza kurudi.
Ni afadhali angezaa amuache kwa barabara achukuliwe na wasamaria wema, ama aende hospitali azae aseme hataki mtoto na atoke. Juu huyu mtoto anaweza lelewa na watu wengine, anaweza chukuliwa na mama ambaye hana mtoto na amlee akuwe mtu mzima, juu ni kijana na anaonekana hakutoka mbali juu ako na vitu zake zote na alikuwa analia. Na ile imeniudhisha sana ni polisi walipigiwa saa 12 mpaka saa hii hawakuja, na mtoto alikuwa analia. Sasa mtoto amekufa.
Residents then waited for police officers to arrive and collect the body of the deceased child, whom they believe might still have been alive if the police officers came as soon as they were informed of the matter. Carol Nderi, KTN News, Nyeri.